Ndio ile nukta nilikuwa nasema kwamba mtu ana TV yake nyumbani alafu asema bwana ngoja nipoteze poteze muda. Ni kweli anapoteza muda. Utakaa pale utaangalia, utaona utakavyoona, ni ujinga tu. Hakuna la maana pale. Kwa sababu wengi wanaotazama utaona mambo ya tamthilia, si mambo gani, kina Kanumba, Kimogo Mchungu. Atakwenda mbele zaidi kina Diamond. Huko ndo kapitiliza sasa. Na wengine watafunga na madirisha yao ndani kabisa kule, teka mikanda ya X. Haya ni mambo ambayo watu wanayafanya katika majumba yao, wanapoteza umri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tazulu qadama abdi yawma alqiyama, hautobanuka unyayo wa mja yoyote siku ya Kiyama, hatta yusala an umrihi fima afna, umri wake umalizaje wewe? Umri umaliza vipi? Itekana utoe majawabu. Mimi nimeumaliza kwa ajili ya mambo kadha kadha, utataja mwenyewe, utataja mbele ya Allah, hakuna kitakachofichikana. Lazima utazame umri. Wa an ilmihi fima faala fihi, na elimu yake ameifanyia nini? Elimu hii pia wewe unaisoma, lazima utazame unasoma kwa nani. Leo unakuta mtu pengine ajinasibisha na sunna au katika sunna, mtu akasoma kwa mtu wa bid'a, tamwambia sasa mimi sinasoma lugha. Kwani lugha wameambiwa watu wa sunna hawana, hawajui. Ukasoma kwa watu ambao hawatambui chochote katika hata swala zao pia hawajui. Lakini mimi nasoma lugha tu au nasoma mambo ya usul. Usulu gani ambayo akaijua mtu wa bid'a, mtu wa sunna asijue? Mimi nasoma usulu fiqh au usulu sunna. Sunna ipi hiyo? Usulu sunna ni katika mambo ya akida. Soma akida kwa watu wa bid'a. Kwa hiyo pia ujue kwamba wewe unayosoma wasoma kwa nani. Muhammad bin Sirin anasema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, tazameni mnachukua kwa nani dini yenu. Ukisoma kile unachokisoma ndio dini yako. Bifika na dinu bimafika, kwa kinywa chako tunakuhukumia dini yako. Kwa lazima ujue kwamba unachokisoma ndiyo maisha ya dini yako. Lazima usome kwa watu ambao wanaoeleweka.